Nikikumbuka vile kwangu tulipima na fundi tukitumia tape measure. Sasa wafuasi wangu, huyu ni mtu amekuja kucomment kwa ile video nilikuonyeshana county government bulldozer ama excavator ikibomoa nyumba. Sasa anasema kwake walipima tu na tape measure wakiwa na fundi. Sasa jua these are the challenges. Ujue fundi ni mtu wa kujituma. Ukipea fundi kazi, fundi anataka kufanya ile kazi juu ako na familia na ako na mahitaji. So hataki kwa ground akienda akose apate tu beacon moja, akose hizo zingine mbili, na anajuanga plot yako ni 50 by 100, atajituma, atachukua tape measure, atavuta 50 feet na 100 feet, alafu ndio atajenga nyumba yako hapo. Sasa akijenga hapo, ujue fundi ni mtu wa kujituma, hakutaka kukuongeza gharama. Sasa in between that ndio utasahau wakati unaambiwa plot yako ni 50 by 100, nilikuambia hiyo ile ni lugha ya mtaa, ile ni lugha ya broker. So shamba ya 50 by 100 inaweza kuwa 0.05 hectares. Pande ya 50 inaweza kuwa 40, pande ya 100 inaweza kuwa 100. Bado 50 by 100 inaweza kuwa 70 by 80 by 80, 70 meters, 70 feet by 80 meters. Tumepatana? Bado inaweza kuwa ile pande ya 50 imefika 65, pande ya 100 maybe imefika maybe around maybe 75. So those are the dynamics. So sasa fundi ataenda pale ya set 50 by 100. Sasa hapo ndipo utakuwa umeuma nje, umeuma nje. Why unahitaji surveyor wakati shamba unapima? Kuna kitu inaitangwa orientation, kuna kitu inaitwa azimuth, kuna kitu inaitwa angle. Wakati plot unasikia ni 50 by 100, kuna plot kwa ground client anaangalianga anaona ni kama zimeslant, lakini wakati tunamtolea map anaona map area yote, anasoma, anaona line imenyooka, kwa sababu ile line ime increase to ili decline na 15 degrees na ikaenda straight forward. Alafu kuna plot zingine azimuth yao ni 0 and maybe ni north 0 45 degrees west. Tumepatana? Hiyo ndiyo azimuth. So shida ya fundi, hakuna fundi pande ya 50 atavuta feet ya 50 feet ati aeke 48. Hapana, shida itakuwa ni orientation, azimuth na angle ya zile plot. Kwa ground kuna mahali client tunapimanga shamba ananiambia, "Ai, kwani shamba yangu haiko straight, straight imekaa hivi?" Tukimwonyesha map ndio anashangaa, "Guy, kumbe hii barabara naonanga ikiwa straight, kumbe inaenda almost diagonal ama imeslant, kumbe kwa ground, kwa map iko nini, iko very straightforward." So those are the dynamics. That is why the final advice ni wakati unajenga plot yako ukinunua, una confirm na surveyor. Surveyor obvious mwenye ako registered ni Institute Survey of Kenya, anakuconfirmia gharama yake si kubwa, lakini mkiassume, that is why utaona hiyo video, my follow up video, unakuta county government badizo ikibomoa. Nataka niwaache na swali moja, mtu mwenye amewatch mpaka hapa: nani ata afford kununua plot 1.1 million alafu ajenge nyumba ya 2 million, alafu huyu jamaa ajenge kwa barabara ama ajenge kwa neighbor? So the reason that happens ni zile beacon kwa ground umepata, wewe uliassume ziko salama na ukaanza kujenga, kumbe hizo zilikuwa illegal subdivision. Kuna zile beacon property lines zenye ziko kwa ile karatasi ya title deed. So that is the civic education. So anytime TikTok ni civic education one on one, you can always reach me out. My number is in the bio. Kumbuka I charge a consultation fee kabla tuongeleshane. Thank you.